Tumeamua kufanya mkutano huu na kualika kila idara ambazo zilikuwepo hapa. Moja ilikuwa ni kupeleka ujumbe kwa wananchi ili kila mwananchi aweze kupata semina inayotoka kwenye wizara husika. Nimealika watu wa zimamoto, nimealika watu wa Wizara ya Kilimo, lakini pia niliwaomba watu wa TANESCO wafike hapa, hawajafika, lakini nilikuwa na watu wa idara ya maji.
Kwa jina naitwa Koplo Esther Kinyaga, ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya.
Lakini nini kifanyike sasa hasa kuhusiana na hizi changamoto za muda mrefu, labda ambapo sasa mkija katika kutoa huduma katika mji huu mdogo wa Mbalizi, kuhakikisha kwamba mnafanikiwa kutoa huduma kwa wakati?
Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ni mji mdogo wa Mbalizi sasa hivi ni mji ambao umekuwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mamlaka husika, hasa hao idara ya maji, wangeweka visima vya kuhifadhia maji kwa ajili ya kuzimia moto ambao tunasema fire hydrant. Kwa maana kwamba sasa hivi janga la moto likitokea, basi askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hutumia kisima cha Iyunga kwa ajili ya kujaza maji ili kwenda kuzima moto ambao unawaka Mbalizi. Lakini kama mji mdogo wa Mbalizi na wenyewe wangekuwa na zile hydrant, basi zingetusaidia sisi kukabiliana na moto kwa wakati.
Jina langu naitwa Barton Edward Simkoko. Mimi bado nipo kwenye hapo kwenye zimamoto. Zimamoto amezungumzia kwamba kwenye tukio kuna wakati mwingine maji yanakuwa ya kufuru kwenye lile gari, lakini yanaisha ndani ya dakika kadhaa, moto unakuwa bado unaendelea kuwaka. Ule muda maji yanaisha, kwenda kuongeza maji ili kwa ajili ya kuokoa kile kitu, moto unazidi kuasili. Huoni kwamba inawezekana ni tatizo pale muda unaisha maji? Sasa wazo langu au nisaidiwe hapo kwamba je, kwa nini kama maji elfu ngapi ulivyozungumza hayo, kwa nini kama maji ya basi, kama tunajua moto ni mkali zaidi unaweza kutokea kuliko maji ambayo yanakuja ya kipimo cha gari au ya mita au na nini, inawezekana ni madogo kuliko moto unaokuja kwa tahadhari. Kwa nini? Maana serikali haiwezi kushindwa kitu. Tanzania ni kubwa sana, sisi hapa tunajiamini. Je, kama tunajiamini hatuwezi kufanya kitu kingine cha ziada kwenye gari au akaja magari mawili matatu kwa emergency, likiisha hili moto unaendelea, tunachukua lingine mpaka kieleweke. Lakini kwenda kufuata maji tunaacha kipesi kile kinazidi kuungua. Je, tunaweza kufanyaje hapo kwa ajili ya kusaidiwa?
Kama askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunatamani tungekuwa na magari hata zaidi ya 10, na kila mkoa, kila wilaya na kila mtaa uwe na gari yake ya kuzimia moto. Labda nikujibu hivi kakaangu kwamba askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunapopata taarifa kwamba eneo fulani kuna moto, huwa hatujui ule moto una ukubwa gani. Labda nikwambie, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wao sio malaika kwamba wakaota Mbalizi A kuna moto, lakini ule moto ni mkubwa sana kiasi kwamba ili gari letu tunaloenda nalo haliwezi kukidhi mahitaji, sawa. Isipokuwa sisi tunakabiliana na janga la moto, tunapofika eneo la tukio ndipo tunapokuta ukubwa wa moto. Na hizo lita nilizokuambia sio kwamba ni lita ndogo, ni lita nyingi sana zinadhibiti moto. Lakini kwa sababu sisi hatuna magari ya kutosha, lakini bado tuna visima vya kuchotea maji, zile tunaita fire hydrant. Na ndio maana kama moto hatujamaliza kuzima, basi askari wanapokwenda kujaza maji hatuchukui muda mrefu, tunarudi eneo la tukio. Lakini wazo lako ni nzuri na na imani mamlaka husika au viongozi wetu wakubwa wamelichukua.